Dar es Salaam, takwimu zinaonyesha zaidi ya wanawake na wasichana milioni 2 wanaishi wakiwa na ugonjwa wa fistula duniani kote bila ya wenyewe kuwa na ufahamu kama maradhi hayo yanatibika, huku Tanzania ikiwa na jumla ya wanawake 3,000 walioathirika na ugonjwa huo baada ya kujifungua. Fistula imekuwa ikisababishwa na mwanamke kushikwa na uchungu wa muda mrefu wakati wa kujifungua na kuchelewa kupata huduma za kitabibu kwa haraka, kitu ambacho kimekuwa hakijulikani miongoni mwa wanawake wengi, hivyo kwa sababu ya kuenea kwa maradhi hayo kwa kasi. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Fistula imekuwa ikiwaathiri wanawake wengi na hata kuwa chanzo cha wengine kusalia majumbani kutokana na kuficha aibu ya kushindwa kuzuia haja ndogo kuwatoka. Lakini kikubwa kinachosababisha hii ni wengi wao kutokuwa na ufahamu ya kwamba ugonjwa huu unatibika.
Tunatakiwa kila Mtanzania aone kwamba ana jukumu la kumfikia mama mwenye tatizo la fistula. Kwa hivyo leo hii kikubwa tunataka kusema kwamba fistula inatibika na inatibika bila gharama. Kwa hivyo mpaka mwaka jana tumeweza kufanya upasuaji matibabu zaidi ya mama 800. Kwa hilo tunajipongeza, lakini bado safari ni ndefu sana. Na hiyo safari kama nilivyosema hatuwezi tukaiachieve sisi wenyewe kama CCBRT au pamoja na UNFPA. Tunahitaji nyinyi mje mtusaidie kuwafikia hawa kina mama na Watanzania wote wajue kwamba hili tatizo la fistula linatibika.
Daktari Natalia Kanem ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA, amesema kila mwaka wanawake na wasichana 20,000 wamekuwa wakipatiwa tiba.
And for every woman that dies, there are 20 more that have injuries. And one of the most disabling of those injuries is fistula. We want to make sure that we can end this type of suffering, which only magnifies their situation.
Fistula imewaacha wanawake wengi na maumivu na hata fedhea, lakini hapa tunakutana na Lydia Lucas anayetumia nafasi hii kueleza namna anavyopata matibabu na kupona maradhi hayo.
Kiukweli nilijua tatizo hili halitibiki kwa sababu nimekaa nalo miaka 6 sijapata tiba, na nilihangaika kwa waganga vile vile hospitalini ili nikapate tiba, lakini ikashindikana. Nikajua kwamba tatizo halitibiki, na mwanamume niliyekuwa naye kwa wakati huo aliniacha kwa sababu alijua pia sitopona. Lakini Mungu si Asumani, tuseme nilipata tiba katika hospitali ya CCBRT mwaka 2006. Vile vile mwanamume alionisababishia hili tatizo sasa hivi yani ananiona wa muhimu kwake, na wakati mwanzo aliniacha.
Dunia inatarajia kuadhimisha siku ya fistula itakayofanyika siku ya Jumamosi, ambapo Tanzania kitaifa maadhimisho haya yatafanyika Misungwi mkoani Geita. Kipindi hiki ambacho elimu inaendelea kutolewa kwa wanawake kutambua maradhi haya yanavyotibika. Upendo Michael, Azam TV, Dar es Salaam.